Kuona tu mwamuzi ndio alio surprise watu kwa kukataa goli halali, lakini pia wenyewe wanasema wanalipiza Mamelodi. Maana yake tayari wao ugomvi na kafu ya kukataliwa magoli umekufa leo. Lakini pia Yanga leo haijashinda, aliyoshinda ni mwamuzi. Yanga hajashinda, lakini aliyoshinda ni mwamuzi. Nyinyi wenyewe mmeona goli halali kabisa, na yule mwamuzi akaenda kulala, basi laana yote ya dunia itaenda kumshikia yeye. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona mbovu dhidi ya mbovu mwenzio wamecheza, na wamecheza mpira mbovu kiasi kwamba sijawahi kuona. Afadhali hata ile kocha Minuno alikuwa na mpira mzuri ambao anaweza kupata matokeo. Tangia ameondoka magoli wanaungaunga mwana. Na hii ndio tunaona sasa ile Yanga halisi ambao wamefanyeje, wamekuja. Lakini mimi ninaamini siku zote unapotaka kumfurahisha mtu lazima ujue namna ya kumfurahisha. Wao wamepata furaha mwanzoni na namna ya kufurahisha atasema, na ninachowaambia kama leo wanafurahia wataishia kwenye alama ngapi? Alama 4 ndio watakazoambulia wao kwenye hili kundi. Alama ngapi? Alama 4 ndio ambazo wataambulia Yanga Afrika. Lakini nje na hapo hatuoni, na tunaona wanakudailia kwamba wao tumekimbia Benjamin Mkapa. Siku zote mtu akimbiliki. Hii ni Tanzania, ukienda Zanzibar ni Tanzania, ukienda Benjamin Mkapa Tanzania, na kule mashabiki pia wapo. Lakini tunachoshangaa cha ajabu kwamba uwanja wa kuingia watu 2000 watu wameshindwa kujaza uwanja, ni aibu na ni fedhea. Umenielewa? Uwanja wa watu 2000 watu wanashindwa kujaza uwanja, ni aibu. Unajua kuna vitu vingine tunakaa kabisa tujiulize. Nasikia kwamba alikuwa anataka supu. Na leo anasema kwamba yote tumemfunga Mwarabu tunaenda robo finali. Robo finali pekee ambao Yanga anaweza kuenda ni kwenda Jangwani kunywa robo finali, robo ile wanapima kwenye kombe cha robo ile supu ile pap. Alafu ndo anaweza kwenda, lakini hamna robo nyingine ambao wanaweza kwenda. Ni kama bahati mbaya mwamuzi, maana ndio maana mimi nikasema kwamba ushindi wa nini? Ushindi wa mwamuzi, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona mwamuzi alichokifanya, kaamua kuwa favor watoto wa nyumbani baada ya kuruka maji na nini. Ndio hivyo, mimi ninaamini watafika Rabati, watakwenda kujua kama mwamuzi anasaidia kwenye mchezo au mwamuzi anakuwa kwenye mwogo mchungu. Mimi ninaamini kilichokuwa bora kitaonekana.
Bana, wengi walikuwa wanamuimba sana Prince Mpumelelo Dube na tumeona goli aliyofunga ni goli gumu ambalo tunashuhudia pale Ulaya linafungwa.
Lile goli sio zuri, lile goli la Bibi Titi. Goli la Bibi Goli la Dube ni goli la Bibi Titi.
Goli la Dube hilo.
Mimi na si yule. Kwani mwaka jana hajafunga goli? Sifunga goli na alikuwa anamtukana hapa. Lile goli la misukule la Bibi Titi. Lile goli kama nataka mlijue vizuri la Bibi Titi, kamuulizeni mzee Mpili, analijua kwa uhalisia kabisa lile goli. Kwa mimi naona ni magoli tu ya uganga uganga ambao amepiga. Tutakuja kuulizana Dube huyu huyu aliyofunga goli la FAR Rabat au ni Dube mwingine? Kwa sababu yule sio Dube sasa hizi, yule anaitwa Kifurugobe. Yule sio Dube, ni Kifurugobe. Yule ni Ipe Nyamie ambaye hana nywele. Unakumbuka Ipe? Watoto wa 2000 akina Godi Yanga hawamjui Ipe. Akina Keivo hawamjui Ipe. Lakini mimi naambia yule ni Ipe aliyochangamka. Yaani kidogo yule kachangamka changamka kukimbia vizuri anaweza, ndo Dube. Utamkuta kwenye mechi 100 anaweza kukufurahisha mechi moja. Sio mchezaji. Mchezaji atakuwa perform kila siku uoneshe kiwango. Unanielewa? Lakini pia Mwarabu namna alivyokuwa anacheza, maana yake Yanga alikuwa na wastani wa kutoka hata goli 3. Sio muamuzi awasaidie Yanga kupata ushindi. Maana yake pale muamuzi ndo kawasaidia Yanga kupata ushindi. Kwa sisi tuliosoma Cuba na ambao tupendi ualamu, ningekuwa kama ndo Simba tumefanywa kama vile, ningehakikisha timu ya Simba msimu wa shiriki CAF Champions League.
Kwa nini?
Hatuwezi kubebwa namna ile, afu kaa vitu kwa nanda unajishirikisha CAF Champions League afu unatangaza mimi bingwa, bingwa wa wapi? Bingwa wa kubebwa?
Sasa mpaka pointi 3.
Pointi 3 za nini? Kwa pointi 3 za
Wao subiri kwanza. Wao wanaongoza kundi sasa hivi
kuongoza kundi.
na pointi 3.
Kuongoza kundi ni swala la kawaida. Unajua siku zote kwenye shughuli anatangulia mtoto wa kike, unajua kama muelewe nyinyi mjue. Shughuli yoyote wanatangulia wanawake kwa ajili ya kwenda kuandaa maandalizi ya kuchambua mchele na kupika. Kwa hiyo yule katangulia tu shughulini. Wenye shughuli yao hapo nyuma wanakuja kwenye lile kundi. Na yule FAR Rabat pamoja na Al Ahly ndio wanakwenda kwenye kundi lile. Hamna tena mtu mwingine ambaye anaweza kwenda. Zidi yako wale kama mtoto wa kike unamwonaga anaenda shughulini kuchambua mchele, yule katangulia kwenda kuchambua mchele. Wanaume wanakuja nyuma kuja kuandaa mazishi na kusoma dua tuondoke. Kwa hiyo kuna Waarabu wawili watasoma dua sasa hizi, tutakuja kuona kama kundi wanaongoza au wanajiongoza wao. Tutajua hapo baada ya mbele. Mimi ninaamini msimu huu kuna vitu mtaviona pale vinapigwa Jangwani. Kwa timu ile kurukaruka kule. Kuna balaa jingine linakuja. Kuna kumbuka kama kuna mwenyekiti mmoja hivi kabla ya kubadilisha mfumo wao ule wa kuibaiba watu, kuwadanganya watu kwenye urais, alikuwa anaitwa Mchunga, alikula bakola. Ndo zamu ya engineer naye kula bakola msimu. Atakula bakola pale pale Jangwani na atawaambia.
Kwa kauli ya Ali Shaban Kamwe kwamba Young Africans sasa itafute Mwarabu ambaye atakaenda kati ya watatu ambaye atakaenda naye hatua ya robo finali, na hii leo tumeiona
Kwani wanatafuta Mwarabu? Mwarabu anataka nani, ataenda wapi?
robo finali, kaenda na Yanga robo finali.
Atakwenda robo finali. Kwani kule Unguja kuna watu wana asili ya Kiarabu? Waanzishe jungu la supu pale waone Waarabu watakaokwenda nao wao kwenye robo finali. Waanzishe supu day pale pale Zanzibar pale supu day, waone Waarabu watakao kwenda nao robo finali. Hakuna Mwarabu yoyote anaenda naye Yanga finali zaidi ya yeye kutoka kurudi nyumbani kuja kulima madunge hapa na kwenda kulisha mifugo yake Jangwani pale.
Yaani hakuna kitu ambacho kitaendelea zaidi ya wewe kwenda kuchukua nini? Kuchukua maji kwenda kulisha kwenye mifugo yake Jangwani. Mwarabu ambaye anaenda naye wewe achague wale wa Zanzibar kama 10 15 aje nao hapa aje kunywa nao supu, lakini robo finali yeye haendi. Na hala kukanyaga kanyagi. Pointi ngapi nimesema? Pointi 4 ndio atakazovuna. Kwa mechi ndefu hata atakayecheza nyumbani sare, nyingine ndefu hata National Rally anampiga, mechi ndefu hata tena zote tatu anapiga, tunarudi naye nyumbani hapa. Kwa timu ile.
Lakini mlisema leo
Farabati. Sasa Farabati anamfungaje yule? Pale jua saa hizi tunakokwenda jua atakuwa hamna, atakuwa kipindi cha masika nye. Farabati kafungwa kwa ajili ya jua na mwamuzi. Mwamuzi ndiye aliyofunga Farabati. Mechi ndefu hata National Rally mwamuzi anakubeba wewe. Yule mechi ndefu hata tena anatoka sare pale. Si ndio zile zile nne? Hivi kuna kubebana unadhani? Ile mbeleko ngwa mwana. Ile dakika za jioni la salama Bukujelo nayo ndo ile. Tena nje hapo tena mbeleko hakuna, baki kitakachoendelea huruma hamna. Na ndio maana mimi ninawaambia kilio kiko pale pale. Yaani mwizi hawezi kusema kwamba leo anaiba kesho hatoiba. Kama unataka kumalizana naye wewe malizana naye akulipe mali yako, ndo ile pale. Hakuna Mwarabu ambaye atakwenda naye yeye zaidi ya mwenye. Kama anataka kwenda nao Waarabu, robo za supu zipo, waita wanachama wao, tafuta Waarabu kwa sababu hapa Tanzania kuna Waarabu wengi. Wachukue waende nao robo final, lakini hamna robo ambaye atakwenda wewe.
Bana, kesho kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anashuka dimbani kwa mchezo wa kwanza wa raundi ya pili. Kwa Simba ni mchezo wa kwanza wa CAF Champions League. Naona anacheza na Lydia Petro na ni mchezo ambao ndio kutazama kesho katika uwanja wa Benjamin. Tumemwona Bajabiri anarejea katika kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi ambao wengi walikuwa wanamsubiria, kwa mchezaji ambaye anasubiria kwa hamu na jinsi kikosi kilivyokiona na Pantev kocha kile ambacho anakifanya kwa mchezo wa leo
Binafsi mimi naona kitu bora kinakuja kwa sababu wenye robo finali sasa ndio kesho tunacheza.
kwenye robo finali.
Yaani kama unataka mtu anakuuliza muulize, si mara tano mfululizo. Kama yeye anazo hizo tano mfululizo aje. Maana nimesikia shabiki wa Yanga mmoja hapa na nilitamani nije nimuone, nimsalimie, nimwambie wewe, yani unapiga kelele si nini si nini. Ukisimama kwenye nchi hii au Afrika ukisimama, ukiuliza neno Tanzania utaambiwa Simba robo finali. Yaani ukiuliza utaambiwa Simba robo finali. Ukiuliza Tanzania watu watakwambia Simba robo finali. Kwa unajiuliza unaona kwamba hiki ni kitu gani? Kwa mimi ninaamini wenye robo finali yetu kesho tunacheza, na msimu huu hatuishi robo finali, nusu finali na ikiwezekana finali. Hamtaamini maneno yangu. Na kama tutaishia robo finali msimu huu, Simba kuna haja ya kushiriki ligi yoyote Afrika kwa muda wa miaka 5. Tutabidi tupumzike nyumbani miaka 5 tu, tunawaangalia wenzetu wanashiriki. Tutampa nafasi ile hata Namungo, EF nani waende wao. Lakini Simba tutakuwa tena na haja ya kushiriki CAF Champions League. Haiwezekani tufike robo finali nyingi alafu tusifike nusu finali. Msimu huu lazima tukanyage nusu finali. Iwe jua, iwe mvua, iwe umande, iwe chochote, lazima tukanyage nusu finali. Kwa hiyo robo finali sisi binafsi hapa hatufikiri. Tunachofikiria nusu finali, na nusu finali yetu natamani hata tungepewa sio Mamelodi, sio National Al, sio nani, watupangie watu watupanani nusu finali. Watangulie tangulie mbele kule.
Bana, tumeona Ali Kamwe alizungumza kwamba akasema kwamba nye hamna logo ya CAF. Wao ndio wana logo ya CAF. Na tumeona walipozinduzi wao wengi walizungumza mengi kuhusiana na jezi ya Young Africans na akafananisha na jezi ya Wekundu wa Msimbazi kwamba Simba hajazindua jezi yoyote ila wamebadilisha chata. Jezi nadhani umeziona.
Siku zote mimi naamini kilichokuwa bora Simba ndio wanaanza. Uzinduzi wa jezi awamu ya pili, maana kufika robo final, robo makundi, Simba ndio alianza kuja na mfumo wa kuzindua jezi kwa ajili ya kwenda kushiriki nao makundi. Kwa nini kipindi kile alikuwa hahitajiki mdhamini yoyote ambaye anahusika na betting za kamari? Unanielewa? Sasa hizi anaruhusiwa, lakini pia watu wanakwenda kujaji zaidi mkataba wetu na Betway. Sisi mkataba wetu na Betway ikifika hatua makundi anatoa logo yake, tunaweka watu wengine. Umeelewa? Kwa maana yake sisi professional zaidi kwenye jezi, lakini pia tumeamua sasa kuja na mfumo wa kiulaya Ulaya. Lazima watu waelewe ile Ulaya Ulaya, Liverpool hawezi kuzindua jezi mara mbili.
Kwani kile ni Ulaya Ulaya?
Ligi hiyo duniani hamna. Barcelona hawezi kuzindua jezi mara mbili. Man City hawezi kuzindua jezi mara mbili. Na mashabiki wanaomsikiza Ali Kamwe watakuwa wapimwe. Inawezekana afya ndogo ya ulaji wa chakula, hawazingatii milo ya diet. Lazima watu hao wapimwe, kwa sababu sisi tunazingatia kutokana na nyakati. Tumeiga mifumo kwa wenzetu, na ndio maana mikataba yetu kila muhula kuna watu wawili wawili. Wao mkataba wao jezi yao mmoja. Haya kwenye mkataba kwenye jezi walizozindua jezi wamezindua awamu tatu msimu huu. Wameenda kuzindua jezi na haya yule mmiliki mshirika wa wanawake duniani. Sio wameanza kuzindua jezi. Wamekuja kuzindua sasa hizi. Msimu ujao mtaona wale kama atazindua jezi nyingine. Lazima muige Simba Sports Club, na ndio timu pekee Tanzania inayoanza jambo watu wakaiga. Kwa sababu gani? Ukija jezi ya awamu mbili, maana ndani ya msimu mmoja unawatesa wanunuzi wako.
Unanielewa? Watu wanakuwa kwenye kwenda kile ya mbili wanakuwa hawana, lakini kwamba ukiwa na mfumo ule ambao unao Simba ambao unautumia Ulaya, maana yake unatengea mazingira mashabiki wako kufanya vizuri. Na ndio maana leo unakuta mashabiki wao hela ya uchumi wameshuka, wanakwenda uwanjani bure kwa sababu wananunulisha jezi ovyo ovyo. Lakini kwamba angekuwa wananunulisha jezi kwa awamu moja, wasingeambiwa bure. Ahmed Ally kagusa tu bure mwenyewe, simuona alikuwa anataka kupigwa Ahmed Ally. Alipotaja bure tu tukataka kumbonda, sikwambia sisi sio watu wa bure. Tangia tuzaliwa hatujawahi kuingia bure, na sisi sio yatima. Yatima pekee ndo anaingia bure. Yale Yanga yatima ya Mwalimu Nyerere lazima aingie bure Jangwani. Umeelewa? Kwa uzinduzi wa jezi, na wao hawajazindua jezi. Umenielewa? Jezi haiwezi kuwa na geneza. Jezi haiwezi kuwa na nini? Na geneza. Lakini jezi haiwezi kuondoka kwenye uhalisia wa timu yako. Umenielewa? Hao wanaondolewa na uhalisia kwa sababu tayari wameshaingia kwenye mfumo. Mimi naamini mfumo utaanza kuingia vizuri. Kwa sababu gani? Kila mwaka wanavyokwenda wanakwenda na vitu tofauti tofauti ambavyo mnakuja kufanyaje? Mnaviona. Siku mtakuta pale kimewekwa kitu hata cha Mzee Mpili na wazee wazee wengine ambao wako Jangwani.
Pale kwenye jezi.
Kwenye jezi. Kwa nini mnaona swala la ajabu? Siku utakuta kichwa cha Mzee Mpili kimekaa pale, baba mwenye timu. Kimewekwa pale pap. Yule sina engineer ni familia ile. Najua familia lazima tutengenezane mazingira. Kwa hiyo mimi naamini kama wao wanasema sisi hatujazindua jezi, sisi tunafuata utaratibu wa Ulaya. Liverpool haiwezi kuzindua jezi mara mbili, Manchester City haiwezi kuzindua jezi mara mbili. Umeelewa? Jezi watazindua moja kila yani moja kila rangi. Kwa utakuta nyekundu, kijani, nyeusi, yani utakuta ziko hivyo. Lakini unapokwenda sio hatua robo finali uzindue jezi, hapana. Na ndio maana yule mdhamini wetu ambaye anatufadhili kwenye utengenezaji wa jezi ni mtu wa Ulaya, dia dola kula sio mjua. Ni kabla ya kina Puma, yeye yupo duniani. Kawaambia mfumo huu wenu nyinyi wa vyambe nkumbe hatutaki, tunataka mfumo wa Ulaya. Na ndio maana unakuta jezi nao kuzindua. Kawaambia hizi jezi zilizokuwepo tutatengeneza aina mbili ambazo zitakuwa na mdhamini wa aina ngapi? Wa aina mbili ambao nyinyi mmeingia nao mkataba. Nani beti tumeingia naye vipi? Kwamba ikifika hatua ya makundi kutokana na wao wahitaji beti ya kamari, nyinyi hamtakuwepo. Kwa mkataba wetu unabaki vile vile. Kwa hata kama yakabaki 100, madhali mkataba ule uko vile vile ndani ya miaka yake mitano, tutaendelea na mfumo ule ule. Ikifika hatua makundi, tunabadilisha mdhamini kwenye mdhamini mkuu. Unanielewa? Kwa lazima tusimame kwenye nini? Sisi hatuwezi kuvunja mkataba. Maana yake tukitoa ule mdhamini wetu, maana tunavunja mkataba. Na utofauti ambacho fanyeje? Tumeingia. Leo iweze kutulazimisha ati tuende eti na nani beti, kisa tumeingia naye mkataba. Hiyo tumeingia naye kwa ajili ya ligi kuu. Tunawaelewesha vyambe nkumbe. Hiyo tumeingia naye kwa ajili ya ligi kuu. Na mwambieni Ally Kamwe kwamba tumeingia naye kwa ajili ya nini? Ya ligi kuu, hatujaingia naye kwa ajili ya CAF Champions League. Tukifika hatua ya makundi tunamwambia bwana mkubwa, wewe zamu yako imeisha, inakuja Mokola, tunaweka Mokola, tunaendelea na vinywaji. Sababu sisi tulikuwa na vinywaji kwenye hatua ya makundi robo finali. Sasa msimu huu tunataka nusu finali, kama mwaka jana tumesha hatua inayofuata.
Bana, tumeona juzi mmekaa kikao kizito kuhusiana na vitu vinaendelea na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kuna siri nyingi ambazo zinatoka nje ya timu, wengi wanaijua mapema kabla wengine hawajui na klabu ya Simba zinavuja maana mapema.
Yaani kaka, nafikiri nimefurahi kwanza umenigusa sehemu nyeti kabisa. Umenielewa? Uenda kwa binadamu wa kwanza naweza nikachukiwa na wana Simba ni mimi. Umenielewa? Kwa sababu mimi huaga nasema napenda nini kusema ukweli. Kwenye ukweli tunasema, kwenye ubaya lazima tufanyeje? Tuseme, kwa sababu binafsi kitendo cha Simba siri zake za ndani kutoka nje, hii ni swala la aibu. Tena unakuta wanachama wa klabu ya Simba hawajui, tena baadhi hata viongozi hawajui, wanaanza kujua watu wa Yanga. Maana yake ndani tuna mtu ambaye anavujisha siri na ndio aliyosababisha sisi kufungwa mara ngapi? Mara 6 mfululizo. Kwa hiyo viongozi wa Simba hilo wanapaswa kulitathmini. Kama idara ya habari ndio inayovujisha, lazima ichunguzwe, lakini kama viongozi wenyewe ndio wanayovujisha, kuna haja ya kumuondolea mamluki. Tumemuona Kaivo akiongea, tumemuona nani Ally Kamwe akizungumza, tumemuona nani kitengo cha habari alikuwa mwanachama wa Simba akaenda kumwajiri kule, alikuwa na Privadinho anazungumza. Maana yake wale wanazungumza kitu kilichokuwa sahihi na wanajinasibu kwamba tuna remote yetu. Umeelewa? Lakini pia kama viongozi wa Simba wameshindwa kufanyia kazi, maana yake viongozi wa Simba ni TV, Engineer Saidi ni remote, ana remote. Umeelewa? Na ndio maana siri zote za ndani anazijua. Leo aliyokuwa na remote akiona TV anaweza kupekua siri za ndani. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunapekuliwa na wale, hapo sisi tumebaki kama TV hivi tunasubiri remote ije iniwashe ipekue ninachotaka. Umeelewa? Kwa hivi ni vitu vya aibu, ni fedhea ndani ya klabu ya Simba. Awamu ya kwanza uzinduzi wa jezi. Nimepiga picha jezi chooni. Ile jezi ilipigwa chooni na hapa siri. Kile choo kilikuwa kijaisha, mtu kaenda na katapiga jezi. Umeelewa? Awamu ya pili wanakwenda kutangaza kwamba jezi ziko kwenye makontena. Unanielewa? Sema wao wakaongeza chumvi kwamba zinabanduliwa. Hapana, hazikuwa zibanduliwi. Kwa sababu ile logo ukibandua ukibandika ya kwako wewe jua mtaani, unanielewa? Isipokuwa wale toka mfumo. Kwa nini hizi vinatoka? Lazima tukae tuwe tunajiuliza. Kama kitengo cha habari kinavujisha siri, fukuza katafuta watu wengine. Lakini pia kama ndani kuna mamluki, kwa nini tusifukuze? Tunafukuza, lazima twende tukaekane sawa. Hii ni aibu.
Umeelewa? Maana yake hata kama leo hii tulikuwa na kamati ya ufundi, tunataka tuwapige gongo wazi, atakwenda kutoboa mtu siri. Kwamba jamani wameenda kwa mzee Nkuchika, wameenda kwa mzee Ngundando, wameenda kwa mzee Mangongo, kwamba tayari siri zinatoka, huwezi kuwafunga tena hao. Hao kazi yao kuruka mageti tu. Kuruka mageti maana yake nini? Kwa Simba kwa sababu ya nini? Kuficha siri. Tunaamini ndani ya Simba kuna mamluki na huyo mamluki tunataka atoke mara moja. Na wale viongozi wa Simba wafanye usafi. Lakini pia niwaombe wanachama, kwa hiki mnachoendelea mnakiona. Unanielewa? Kuna mkutano tarehe 30. Mkutano wa tarehe 30 tunaomba wazee ambao mnaenda kwenye mkutano ambao mmeaminiwa kusajiliwa wanachama, maana wengine tumegomewa ujue kupewa wanachama. Nilienda na 800,000 pale kwenye klabu ya Simba. 800,000 nimeenda nayo nikamwambia nataka wanachama wa Simba, wamenigomea. Umenielewa? Wananijua nitakwenda kuvuruga vikao na nitakwenda kusema ukweli ndani ya vikao. Walijua wakinipa kadi ya wanachama maana yake haya naye yaongea sitaongea nje, nitakwenda kuongea ndani ya kikao, na ndio maana wameninyima kadi ya nini? Kadi ya wanachama na hela yangu mimi nilienda nayo nini? 800,000 direct, sifichi, ni ukweli. Umenielewa? Walijua nitakwenda kuyasema nini? Kuyasema wazi, lakini pia wameamua kubaki na wanachama wazee kwa sababu ikifika muda tarehe 30 utaenda kuona wanachama wanalala. Mimi nawaombeni waandishi wa habari, mujae mkaturekodia wanachama wote waliolala. Tutawangoja pale pale kwenye ukumbi, wakitoka tunapiga bakora. Umenielewa? Mimi wale wanachama wao ambao wamewaalika waende ambao wakalale tarehe 8, tarehe 30. Tunaomba waandishi wa habari muwarekodi. Ikifika ile siku tutakuwa tunawasubiri nje. Nyie mkifika waini kutoka. Mkifika tunaonesheni bwana mzee fulani alilala, mzee fulani alilala, mzee fulani alilala. Tutatia bakola. Lakini pia niwaombe wazee ambao wanaenda kwenye mkutano na wanachama vijana ambao ni baadhi. Na vile wanachama vijana Afrika hata 10 jamani, maskini ya Mungu. Naamini kuna mainfluencers wa Simba wala sio wanachama wa klabu ya Simba. Ni mashabiki kama mimi unavyoniona. Umenielewa? Lakini tukienda pale hatupei nini? Kadi ya wanachama. Kwa hiyo niwaombe ambao wataingia ndani. Ajenda ya kwanza kabla ya ajenda zote, kusikiliza ajenda yoyote, wakahakikishe Mangungu wanaondoka. Afu kikao kiendelee. Lakini kama hatujatumbua huu mwiba, mimi ninaamini tumepiga tena za kioo. Lakini pia ninawashukuru TFF kwa kwenda kupeleka mchezo mbele dhidi ya Yanga. Tulikuwa tunakwenda kutia aibu mara 7 mfululizo. Yaani nawashukuru TFF kwa kupeleka huu mchezo mbele, maana yake tulikuwa tunaenda kupigwa mara 7 mfululizo. Lakini wamepeleka mwezi wa 3 akilisi. Kama tutakwenda mwezi wa kwanza kwenye uchaguzi, maana yake tutakuwa tunaenda kuona nini kwenye mchezo wa Yanga, na tutakuwa na nini? Tutakuwa na viongozi wapya. Umenielewa? Wakati huo tumejiboresha zaidi na tumetatua matatizo yetu. Lakini kama tungeweka tarehe 13, baba tungekuwa tunaumizana, yani ingefika leo kikilio ndugu yangu. Tulikuwa tunazika watu pale Benjamin Mkapa, kwa sababu watu wangekuwa wameshachoka. Umenielewa? Siweza kutumia vita hatuna. Lakini kitendo cha kutupelekea mbele TFF jamani, unajua sometimes TFF unajua kuna mambo yanayaona hawa jamaa. Umeelewa? Na ndio maana Gongo wazo wanasema ni Simba Simba kwa sababu kuna vitu wanatuokoa mjue. Hilo wametuokoa kwenye janga hili. Tulikuwa tunaenda kufa vibaya. Unanielewa? Kwa hiyo mimi ninachokisema kwamba hiki kinachofanyika lazima kikae kwa uchunguzi ili kuhakikisha umakini unafanyika. Lakini pia nasisitiza wanachama kwenye ajenda yenu ya kwanza msisikilize kile kikao mpaka muhakikishe Mangungu anajiuzulu pale pale nyinyi mnaona, kwa sababu kipindi anakuja kuomba kula au mnamchagua nyinyi ndio mlimchagua, na nyinyi muhakikishe kwamba sisi tusikilize kikao chako mpaka wewe unajiuzulu. Umenielewa? Yule anamjua mamluki ndani ya Simba Sports Club ambaye anatoa siri za Simba, lakini kumtaja hataji kwa sababu ni ndugu yake. Umenielewa? Na sababu mwenyewe sio Simba. Umenielewa? Kwa hiyo yule ndiye atakuwa afukuze mamluki mpaka leo anaona anakaa kimya, maana yake nini? Kwa ajenda ya kwanza ya wanachama ni kumkataa Mangungu hiyo siku ya tarehe 30. Bwana Mangungu ukifika tukusikilizi mpaka ujiuzulu. Tulikuchagua kwenye ukumbi huu na tunataka ujiuzulu kwenye ukumbi huu. Umenielewa? Hii itatupa afueni ya kwenda kutibu nini? Kwenda kutibu matatizo. Lakini la sivyo ndugu yangu, tutakuwa tunashukuru TFF hapa kutuondolea mechi mbele.
Bwana, nakushukuru sana.
Asante.